62.
Game imekwisha anza, tunaanza kuhesabu countdown ile 10 minutes za kota ya kwanza. Kanduru anaweka point mbili muhimu. Still
Bado amesteal ile.
Baraka anaweka point, basket ya kwanza kwa JKT. Omari Ndul, Jonas 3 point, Imo wow! Alex basket, wow! 3 point ya pili, kwenda kurusha mitupo huru miwili, anapata point moja, anaweka point nyingine, amechukua turnover kwa Pazi. Kanduru basket and foul.
Emani.
Omari jumper, Imo Baraka anapita anaweka basket. Samuel Mwambe China anaweka oh,
Amepata.
pata but kota ya kwanza imemalizika.
Yep.
Tumeweza kusikia kile Ngalaliji alikuwa anajaribu kuuliza ama kuongea na wachezaji, lakini sasa communication huku kocha na jipu lake na huku Ngalaliji naye na watu wake. Isa Kwisa, oh, good basket. Score zimesimama muda mrefu. Naam.
Toka kota imeanza
Tapumzi, sijui kuna nini anakiona Jonas Mushi amesimamishwa muda mrefu, anapata point moja.
kuzuia.
Jonas anakosa ya pili, tuone kama atapata. Jonas Mushi anapata point moja. Eric Lugola, Douglas cheza vizuri, foul hatari.
Hatari kubwa.
Kota ya pili, foul 4, anaweka point, anaweka Haji Mbegu.
Good pass Kanduru.
Yes, pass nzuri kuingia katika situation ambayo kama Pazi watatulia. Wow! 3 point call, 3 point hiyo.
Ya tatu. Yeah. Too late, Eve. Too late.
Jonas Mushi shachelewa.
Uki
Point za Eric Lugola, sioni 3 point za Alimo.
bucket.
Basket. Wachezaji wawili wa JKT wana foul 4. Anakosa, hayupo vizuri kwenye line Kanduru. Oho! Bang!
Oh! Kanduru.
Hizo score. Ave mbaya, peleka kwa Kanduru. Oho! Basket Haji Mbegu. Wameamka kidogo Pazi.
9 point game kutoka point 17.
Baraka nani Omari Ndula anaweka, anawaadhibu. Ave mbaya anaingia. Basket and one.
Yes. No, ilikuwa ni 1 point. One, yeah.
Ilikuwa ni 1 seconds.
Angalia ni namna gani hawa watu hiki ndicho ambacho kimetokea. Sasa hebu tuangalie zaidi. Ni kwamba imekuwa pushing ama ni nini? Hebu tuiangalie tena. Mwambe,
It was a normal foul.
it's a normal foul. Sasa sielewi technical ni ya kitu gani.
Yeah. Yeah. Kota ya tatu imeanza. Yeah.
Baraka. Chwa! 3 points ya kwanza Baraka Sadik. Pazi hawajafunga, labda ndio hiyo basket. Weka 3 point. Ew! Njiwa ama airball. Kanduru ana attempt 3 point. Nakataa, hakuna mtu anachukua rebound.
Ni ya chini. Why wanataka kwenda kushoot 3 points?
Asi, unajua kuna kubahatisha. Wameshindwa kuchukua rebound pale. Wanataka kuingia kwenye mchezo wa shooting. Yeah, 3 point ya kwanza ya Pazi.
Pani.
Arudisha kwa Babu. Babu anaingia ndani. Basket. Yeah. Kasadiki anakwenda kwenye attempt shot ya pili. Anaweka kuja kupiga cheers na washikaji. Anaweka ya tatu. Anasema sasa turudi defense. JKT fast break. Na kota ya tatu imemalizika. Pazi 43, JKT 51.
Do or die. Lazima tumalize game, tumfunge bingwa mtetezi, twende final tukakutana na Dar City wenye mji wao.
Anaitwa Kanduru Douglas. Mtu mbadi. Ave kile amechokifanya, angalia pasi ile. Angalia alichokifanya Douglas pia. Mtu wa kazi, mtu na nusu. 3 point ya Dennis Chibura. 3 point pekee ya Pazi. Katika game 3 Dar City na ABC.
Naam.
Dar City alirudi mchezoni dakika 1 na sekunde 30 za mwisho ndipo aliporudi mchezoni, akatake the lead akamaliza. Je, Pazi anaweza akatake the lead katika kota hii?
Uwezo upo wakiamua, na JKT nao hawataruhusu kirahisi.
3 point ile. Unaona Omar amepenetrate kama big pale akaweka. Huyo ndo Kanduru bwana.
Yeah.
Tunarudi katika kota ya 4. Je, dua lako linakwenda wapi?
Win or go home.
Alex amerudi. Ave Mazingi bwana. Fast break. Anaweka. Oh, damn.
Two, it's easy to get bucket. Nenda na kandulu chini. Lakini JKT ni wajanja. They don't shoot around. They
Wow. Oh my God. Baraka Sadiki funga.
kwa sababu gani? Wanataka huo muda uende ili
Amefake. Amerusha. Anasema this is a destroyment. Baraka Sadiki. Oh, oh. Foul. Baraka toa kwa Jonas. Jonas akaingia akakutana na mkono wa Vembaya. Unsportsman foul. Amekosa na dakika 7 za kurudi mchezoni. Ave 3 point. Imo. Yeah. Baskets. Baraka anakwenda layup.
mchezaji wa zamani wa Pazi na yuko pale leo, walikuja wote.
3 point hiyo. Alafu akaingia.
Da. Baraka anawashindilia kabisa.
Baraka Sadiki.
Taki mchezo.
Angalia alichofanya.
Amepoa.
Anaweka points. Anakosa. Chukua rebound ile Jacob. Namna gani? Umeelewa alichokifanya Dennis Chibura? Ambayo haieleweki. Basket. Funga basket tatu za haraka haraka. Coach Kalema, coach Ian. Ni kama hawaelewani.
Hata akija hatari hiyo.
Haya, fagio linafanya kazi.
Huyo ni Sudi Black huyo.
Fagio limeanza kufanya kazi.
Hatari.
Fagio limeanza kufanya kazi. Coach Weber benchi alikaliki.
Kazi ni kubwa. Fagio.
Fagio ukiweka sweep kidogo ina. Now we count for seconds. Sasa tunakaribia.
Too short.
Mnafanya foul, you get the ball. Nini tena? Nini? Nini? Omari nini? Mfanyika foul akaangukia kule kwenye bench. Wachezaji wa JKT wakaenda kwa spidi kubwa. Nini umeona?
Kuna kitu kimefanyika pale kimemfanya
Kwa sababu sikuona kama kuna chochote kibaya kimefanyika. Jonas amekuwa pushed na Mwambe kwenye bench la Pazi,
na yule akatoa mguu wake kama anataka hajamuumiza, kaenda pembeni.
akatoa mguu akaweka pembeni. Baraka akaunyanyua, vuta mguu kwa nguvu.
Baraka amemvuta mguu kwa nguvu. Kwa hiyo ni Baraka mwenye tatizo pale.
Yes,
Baraka ndo mwenye tatizo. Alafu yule yeah.
kwa sababu hakukuwa na intention ya kwamba labda, naona waamuzi wanafuatilia tukio hilo kuona nini ambacho kimetokea, kwenda kujadiliana. Waamuzi watatu kwenda mezani.
Umeona Alex ametoa mguu. Yeah. Angalia Baraka alichofanya. Angalia. Amevuta kabisa.
Imetoka
Anakwenda kurusha
Alex, mbwembwe hizo za Baraka, anaweka point moja,
Yeah. Ile ilikuwa technical Baraka, yeye anaendelea na ambayo alifanywa foul pale.
ilikuwa ni ya technical, hii sasa ni foul zake. Anaweka point zote mbili. Ball possession ya JKT.
48.
Bucket.
Na anakwenda mezani takwimu kule anakwenda kudirisha.
Ya sekunde zimebaki chache. Pazi wamewaacha wafunge na wachukue wasogeze. Wanafagia.
Naona JKT
Wanafagia.
wameshashika mafagio yao hapa.
JKT.
Wamemfagia, wanakwenda
JKT wanashangilia.
dalili zinaonyesha bingwa mtetezi Pazi, bingwa wa mwaka jana. Pazi wamekubali, JKT wameshinda series ya tatu.
Naam, Pazi wenyewe wanajipongeza, asante tumefika hapa tulipo. Pazi 53, JKT 69, all the way to the final.
Ni fagio kwa bingwa mtetezi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.